Wanacheza kitimu, ndio maana ameweza kupata matokeo haya. Kwa hiyo wanacheza kwa kutegemeana.
Okay.
Yeah.
Ni mchezaji yupi ambaye wewe unaona kwako kidogo alikuwa msumbufu zaidi?
Hamna mchezaji aliyekuwa msumbufu kwangu mimi, ila kikubwa kitimu nzima walitusumbua, ndio maana akapata matokeo haya.
Lakini naona mlikuwa mnakosa sana nafasi, mkifika mbele pale safu inakuwa butu. Tatizo ni nini? Hamjafanya mazoezi ya kutosha au mmechelewa kuingia?
Tumefanya mazoezi ya kutosha, lakini muda umetubana, tumechelewa kuingia.
Mmechelewa kuingia da.
Yeah. Tumeingia siku moja kabla, yani tumeingia jana usiku, na sio ndo sababu kubwa zaidi.
Sasa kama mlijua kama kuchelewa kuja Dar es Salaam itakuwa ni ngumu kwenu, ilikuwaje mpaka mkaamua kuchelewa kuja Dar es Salaam?
Ya, matatizo tu ya kiufundi, benchi la ufundi hivyo, gari lituharibikia.
Ni kocha ndo aliamua au uongozi?
Hapana, gari lituharibikia njiani. Ila kama uongozi walijipanga salama, tuwaikuja, lakini hivyo mipango ya Mungu.
Nyinyi kama wachezaji sasa, nanili yenu ni nini sasa? Mipango yenu?
Mipango yetu sasa hivi tunaangalia mechi yetu ya ligi daraja ya kwanza. Tunaenda kucheza Iringa tarehe 1 na Lipuli. Kwa hiyo ndio mipango yetu sasa hizi.
Mnaahidi nini washabiki wa MAJIMAJI wanasongea wote?
Tutajipanga vizuri zaidi kwa hizi siku 5 zilizobakia mpaka siku ya mechi. Natumaini tutapata ushindi.
Asante sana.
Haya.
Tulichokifanya mazoezini na plani yetu iliyokuwepo ndio tulivyocheza uwanjani. Kwa hiyo matokeo ndio yametuadhibu, lakini sio kama tumecheza vibaya.
Sababu kubwa inayofanya mweze kufungwa mechi ya leo unaona ni nini?
Kubwa kwanza, sisi hatufiki kwa wakati kwenye kituo, sababu tumefika jana saa 5, uchovu. Leo tumekutana na mechi jioni
Saa 5 ya asubuhi Dar es Salaam.
saa 5 ya usiku. Yeah.
Mmewaonaje wapinzani wenu Simba?
Sio wabaya, ile ni timu kubwa na wale wachezaji unaona ni professional. Kwa hiyo walichokipata, walichofundishwa na mwalimu wao, walichoelekezwa ndio kile wamestahili. Sio wametuzidi kwa sababu wengi hawajawa matured.
Ni mchezaji gani ambaye wa Simba unaona leo amewatesa sana, ambaye ameweza kusababisha mpaka magoli hayo matano kuweza kufungwa?
Kila mmoja akacheza kwa nafasi yake. Kwa hiyo siwezi kumtaja, wote wamecheza vizuri. Siwezi kumsema mmoja, wote wamecheza vizuri.
Jina?
Naitwa Kashiru Salum.
Hello East Africa, mimi naitwa CK Miss GNM Cargo. Leo nina surprise yako nzuri kabisa kutoka hapa GNM Cargo katika msimu huu wa sikukuu, yani Christmas na mwaka mpya. Tembea.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Yeah!
Kwa jina naitwa Geoffrey Mbilinyi, CEO wa GNM Cargo ambayo inasafirisha mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Kwa niaba ya kampuni tunaomba kutoa shukrani za dhati kwa ushirikiano ambao umetupatia zaidi ya miaka 10. Na hasa hata kipindi cha changamoto za corona mmeendelea kuwa nasi na kuendelea kutuamini. Tunaahidi kutoa huduma nzuri zaidi katika mwaka 2020 na 21. Kwa niaba ya kampuni ya GNM Cargo tunawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya.
Tunapatikana Baiyun, Guangzhou, China. Niko hapa Tanzania, tuko jijini Dar es Salaam. Tuko Kariakoo, opposite na Azania Bank, tuko pembezoni mwa Simba Sport Club Building, tuko floor ya 3. Ukifika uliza GNM Cargo, na kumbuka GNM Cargo, we are the best cargo company in East Africa.